Tunakuwa ni kina Cristiano Yamaldo, tunakwenda kumsupport Lamine Yamal kwa ajili ya kuhakikisha Lamine Yamal anachukua kombe la dunia na tuinyamazishe dunia na makelele ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwa hiyo waleno wenzangu ambao hamkaa tamaa, sababu katikati hapa kuna kama watu mlifadhaika mkaanza kupungua. Wenzangu ambao ni roho ngumu, roho za paka, Jumapili twendeni tukasimame na Hispania. Tutabeba hili kombe japo kwa shida, lakini tutalibeba Jumapili. Wewe uko Argentina, mimi niko kwa Yamaldo Jumapili.
Argentina Wanapelekea gundu wenzio.
Nilijaribu kuwa kwenu nilete gundu mkashona watu ndio nilipogundua kwamba shida sio mimi.
Shida ni nani?
Shida kwenye timu yetu ambayo nilimgundua ni shida kubwa. Ni MC Mboneke.
Ah, mko naye.
Alivyosupport Ronaldo mambo kama akawa haeleweki. Kwa siku nilipokuwa mimi Argentina, Argentina kashinda. Nikagundua kumbe shida sio gundu, nikarudi sasa kwenye mjadala wangu na nahakikisha Jumapili siwezi kuwa na huzuni mashindano yote. Wanasema Swahili anayecheka mwisho ndio anayecheka sana, na tutacheka sisi kina Yamaldo.
Nikuhakikishie tu kwamba Messi anachukua ndoo ya pili.
Ndoo anaweza kuchukua, lakini sio lile kombe. Ndoo za kuogea, ndoo za kufulia anaweza akapewa na FIFA akafanyia hizo shughuli, ila ile World Cup hawezi kubeba kaka ile kombe.
Tusubiri tu nani atampa Infantino mkono akiwa anacheka mwishoni.
Infantino kashampa mkono Messi, hatujui mambo mengi tunaendelea mashindano haya kaka.
Basi tumemaliza.
Tayari.
Basi.
Swali kuhusiana na hiyo show. Kuhusiana na hiyo podcast.
Podcast.
Leo mmebanwa wanacho.
Bwana. Tuanzishie. Hapo tunauma hapo. Hapo. Ngoja tuongeze dakika 8. Bwana, tumetoka kufanya bonge moja la podcast hapa ambayo imeandaliwa na Safari Lager. Ni podcast ya kihistoria kwa sababu imetufanya tumefunguka mengi, tumeelezea mengi kuhusu club zetu, tumeelezea mengi kuhusu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo haitokei mara nyingi. Inatokea mara chache na hiyo chache yenyewe imewezeshwa hapa na Safari Lager. Kwa hiyo niwaombe Watanzania ambao wanapenda football, podcast hii itakapopanda tu mtandaoni, kitu cha kwanza kukifanya ni kuitafuta uitazame, kwa sababu uhondo wa humu ndani hautajirudia tena kwa miaka nafikiri hivi karibuni. Au unadanganya ndugu yangu?
Nimesikia.
Umeitikiaje? Hili sasa hatujalijadili. Alikuwepo hili kwenye podcast.
Ni kweli.
Hili umekuja nalo wewe.
Nimeitikia.
Sasa unaitikiaje hivyo? Kaza ulimi kaka.
Kuna namna imekushtua.
Yaani sikutegemea kama na wewe unafanya mazoezi ya kumtamka kocha wetu. Sikutegemea kama
Kwani ni kocha wenu huyo?
Mtamke tena.
Mimi nimekubali kwamba podcast yetu hiyo ilikuwa
Tamka tena. Ndio kocha huyo.
Nimefurahi kumfahamu.
Elezea na wewe hapo.
Mimi tayari nishamaliza.
Mwa podcast? Tayari.
Long time ago.
Long time. Basi tunashukuru bana.
Tumezungumzia maendeleo ya mpira wa Tanzania. Tumezungumzia Taifa Stars. Tumezungumzia AFCON na maisha yake yote kuelekea kwenye michuano hiyo. Lakini kwenye upande wa mashabiki vile vile tumepata nafasi ya kugusia faida na athari ambazo zinatokana na uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo mimi naamini kwa yule ambaye atafuatilia podcast hii itampa fikra mpya za kufikiria kuhusiana na anavyoutazama ushindani, anavyoutazama mpira wa Tanzania, na kuna mengi ya kujifunza kupitia podcast hii.
Yaani natamani ulivyojibu hilo swali, ulivyotulia ndio ungejibu hivyo kwenye podcast rafiki yangu.
Kwenye podcast
Umejibu kama mtu yani ambaye umenyoka yani.
Nimekumbuka jambo la msingi. Kwenye podcast hii bwana, kila mtu kapewa heshima yake. Mimi nimepewa, nikisema mimi unasema najipendelea.
Hiyo sio story ya kweli.
Ni kweli?
Hamna, sio story ya kweli. Hiyo unaitengeneza kaka.
Ni kweli kaka.
Tumepewa heshima wote kualikwa hapa kama wasemaji.
Wewe umepewa jina gani?
Wasemaji. ALI Kamwe sana jina gani lingine?
Sio. Mimi nimeitwa executive. Yaani mtu maridadi. Wewe umeitwa
Semaji ya mabingwa champion.
Mwehu.
Wewe una akili wewe. Una akili wewe. Wamesema pale champion nikaitwa mimi.
Wewe ndio ukapewa hilo jina. Executive nyingi zinakuwa lodge.
Haina comeback hiyo.